Sira.
Ndoleka.
Mkono wewe. Hey guys, as I welcome back into my channel. For now niko in the west side of 254, which is in Vihiga County. It is home definitely. Na sasa nataka niwaonyeshe what happens at this place, chenye watu hufanya, especially chenye dad hufanya. There is a, can we call it quail keeping? That is quail keeping. In our vernacular is Isindo. So just comment in comment section utuelezee kwa jina zako quails in your language inaitwa hapo kwa comment section. I want to show you how these things happen. By the way, kazi ni ngumu sana. It's so difficult or it's so hard for you guys to do this work. Can you see this one? Those are quails. Hizo ndo quails zenye zimekuwa kept. They have been kept in their small houses. It's like a flag, like it's like a flag. Huwa inawekwa hapo kitu saa 6 ya usiku mwanangu. Ndio maana nawaambia hii kazi ni ngumu sana. Kama hujaifanya hii kazi ni ngumu sana, but ukizoea it may be not hard for you. This is the quail keeping. Huwa anakuja hapa mahali ndio huwa wanafanya. Alafu this quail keeping, by the way, let me tell you, kuna sheria zenye quails huwa zinapitia. Huwa tunasikia chenye huwa tulisikia about quails. One is that they don't land on tree. Is it, director?
Yeah, they don't land on trees.
Yeah, quails, they don't land on or land on trees. They don't cross roads. Those are some of the stories zenye tulisikia. I don't know kama is it true or it's not true, but it may be true because kama unaona hata ukiangalia miti zote huwezi ona quails. You can't see quails on trees. Quails sana sana zikikuja unaona zime drop chini, zinakuwa zinaanguka chini alafu zinaanza kutembea. Na pale kwa kutembea chenye huwa kinafanya zinakuwa trapped. Kuna venye wametengeza kawei kabarabara fulani hivi. Zikishatembea zikishafika chini kuna hako kabarabara zinafuata hiyo barabara. Na kwa hiyo barabara kuna venye imetengezewa trapping. Kwa hiyo trapping kuna kamti kamekuwa crossed. Nitakuwa nitawaonyesha baadaye kamti venye kamekuwa ni crossed hivi, vijiti vingine kama vinne hivi vimewekwa hivi, alafu kuna kakamba katikati kwa hiyo barabara. Definitely chenye kinaonyesha kuwa quails huwa hawa cross. Sababu kama wangekuwa wana cross barabara, hiyo ingekuwa difficult for them to be trapped. So those are some of the stories zenye tulisikia hapo awali. They don't land on trees, alafu they don't cross. Hawafuati barabara, yani hawa cross barabara. Some of the places zenye naweza waonyesha kama hizo quails, naweza waonyesha mahali kama hapa. Hebu njoo director. Some of the barabara, unajua barabara zenye huwa wanapitia. Hizo ndio barabara zenye huwa wanapitia. So guys, this is the road. Hii ndio barabara zenye quails huwa wanapitia. Director, kama unaweza waonyesha. These are the type of ways through, quails pass through. Quails drop down towards the here and start passing these in a high speed. So there's a trap here. There's a trap here. When quails come, get inside.
When you get inside this some small rope inaishika, alafu inakuwa trapped inside na hakuna venye inaweza toka. This is things zenye inafanya quails inakuwa trapped. Kwa maana gani imekuja quails imekuja hapa? Zile quails zenye zimewekwa hapa juu, kuna quails zenye nimewaonyesha hapa zenye ziko hapa juu. They have a nice song. Huwa zinaimba wimbo mzuri sana. They have a nice songs and melodies zenye huwa zinaita wenzao. Those quails zenye huwa wanakuja zinaimba vizuri sana. Alafu sasa wenye wamekuja hapa wamesema wanataka wafuate wenzao, wanajipata wako kwenye hii trap. Hii trap. By the way, as I told you, this quails keeping is so difficult. If you've not done this, this is so difficult. Because one something is kuna chakula chake huwa kinaenda kutafutwa. Kuna chakula huwa kinaenda kutafutwa. Hicho chakula kishatafutwa kinaletewa. There's a small ants. Small ants zinaenda kutafutwa na tena na asubuhi na mapema. Cha pili, hizi quails huwa zinaletwa hapa, hizi zenye zimewekwa kwa mti huwa zinaletwa kama saa 6, saa 6 ya usiku. Kama mtu unapenda kulala sana sana, wewe watu wa town, most of the people watu wapenda kulala sana, hii kazi hatuwezi weza. That is thing. Alafu kutengeza hizi barabara, kuna msimu wake, kuna msimu wako, msimu wa hizo quails pia. Nakana ujue msimu wake. Alafu the good things ni kuwa nimesikia manze hiyo small quails hiyo ndogo huwa wanasema inauzwa by the 70 bob. Huwa inauzwa about 70 bob. 70 bob. Na vile niko small hivi. Ay manze na ni tamu kweli. Hata kuna mbili nimekula usiku. Hata natamania zingine zije. Hata pia wanichomee zingine nikule. Kama in case kama unataka quails manze ziko huko Western Vihiga, pia unaweza drop hapo comments. Drop hapo comments useme unataka quails na nitakuorganizia na uniambie uko maeneo gani. Nitakuorganizia at least upate quails moja na wewe uweze kujienjoy. Uweze kujienjoy. Sijui kama dada anaweza penda kuonekana kwa kamera. Hebu niongee na dad kidogo kwa kamera. At least akwambie. Sasa this is my dad. This is the dad of the CEO of Van TV Media. Nataka nipige naye story. Asalimie wenye wanatutazama Van TV Media na uelezee kwa majina wewe ni nani. Na hii kazi ya quails ulianza lini?
Hii kazi ya quails nilianza 1969 up to now. Yenyewe ni mzuri, kukula kwake ni mzuri. Hata watu huwa wanatoka Mombasa, wazungu kila mahali, akikuja hata Muhindi anakuja ananiuliza hiyo kitu. Sana sana wanauliza mayai yake. Yai yake moja ni 800 shillings.
Wow, manze.
Wanasema ni kitu kama dawa. Nimefuatilia kujua ni dawa ya aina gani, sijui, sijajua, lakini wanasemanga ni dawa na kupatikana kwake ni ngumu.
Kwa sababu mimi naona hizi quails zimekuwa kept separately. Unaweza pata ile ya kike iko kwa nini kwa room yake tofauti na ya kiume kwa room ya kwa nini yake tofauti. Je, mayai huwa inaweza wewe unayapata vipi ama huwa yanapatikana vipi?
Mayai huwa hii ya kike huwa inataga tu yenyewe, ile ni kama kuku. Kuku hata ukifuga hata ikuwe na jogoo, ikose kuwa na jogoo lazima itage. Hivyo ndio huwa inakuwa. Hii quails ya kiume huwa tunaweka nje kitu saa 6 za usiku. Na hii mnaona iko single ni ya kike. Hii ya kike ninaweka saa 11.
Saa 11.
Manake hii ya kiume kama imeshaangusha quails za kiume chini usiku, hii ya kike huwa inaita, ni ikiita inakuta mtego kama hii mmeonyeshwa na Manviki. Inakuja hapo wakati inataka kutembea, tutaenda inaenda inaingia kwa kamba, tunashika. Kushika ndio hasa tunaanza kuuza, lakini hii tumefuga hii hawakuli. Hiyo huwa imezeeka, inazeeka yenyewe mpaka ikufe. Hivyo ndio huwa inakuwa.
Na sasa hii kazi ya quails, by the way, kuna time mimi sijaijua ulianza vipi. Je, babu alikuwa anaifanya ama wewe ulifanya kuifunza tu kwa mkiwa vijana?
Hii ni kitu kama ni ya ukoo. Ilianzwa na mababu. Sasa babu aliwachia babu mwingine na babu mwingine akawachia baba. Na mimi kwa damu ni kama damu yetu. Na mimi sasa nimeshajichukua.
Hata kama hajianguki huwa na furaha nisikie vile zinaimba tu. Ni hivyo.
Na hizi quails kupatikana kunakuwa na msimu ama ni kwa mwaka tu, ni zinapatikana tu kila muda?
Kuna msimu. Hii vitu hupenda kuanguka wakati ya mahindi. Kwa maana wakati watu wamelima lima huwa haianguki juu hii vitu ya nje nje huwa vinajikula.
Na tuseme in case kama kunakuwa na mtu anahitaji hizi quails, je, wanakuja hapo kwa boma ama kuna mahali huwa umeandikisha mahali kwa social media nini nini, ndio wanakuja wanakufuata?
Wengi wanakuja hapa kwa boma, mimi sitoki. Oda jiko na oda mingi. Hii unakuta mtu huyu amekuja, huyu amekuja, huyu ama zaidi mahoteli kubwa kubwa, kama hoteli kama ingine iko hapa inaitwa Sosa.
Sasa.
Kuna mtu wa Sosa huwa anachukua kwa oda. Huyu huwa anachukua hata 300. Huwa anatembea kila mahali, zinapita 300, 500. Kwangu anakuja anakuta 100, kwingine aende, kwingine aende, hivyo hivyo tu mpaka ninafika zaidi ya hiyo.
Na tuelezee tu yani kwa kifupi hii nini quails, ni bei yake ni pesa ngapi na ilianza lini mpaka imefika tena hii bei, na ulisikia vipi venye bei naona ni kama ilipanda?
Hii kweli si tulianza na shilingi 5 moja. Alafu kwa vile vitu huwa vinapanda juu kama mahindi. Si mnaona mahindi leo iko shilingi 200. Na tulianza na gorogoro na shilingi 50 nini, sasa zinaendelea kitu kama hivyo tu.
Na changamoto gani wewe huwa unajikumba nazo kwa kwetu? Sababu unaona kuamka asubuhi pia nayo ni changamoto.
Sasa hii ni kama kazi nimeandikwa. Hii ni pesa. Ni vile unaamuka asubuhi, unaenda unalimia mtu unapata pesa. Sasa mimi niko hivyo hivyo tena. Hii tu kweli nimemwambia naweza shika hata 30. Inategemea na vile jimeanguka. Na vile mahindi leo uvune mingi, kesho uvune kidogo. Huwa ni hivyo. Ni vile ni msimu inakuwa saa nyingine kuna mvua sana, saa nyingine ikose kuwa mvua. Ni vile jimeanguka. Hii huwa zinapita usiku vile mnaonanga mandege mingi inaenda saa moja, saa nyingine zinaenda sehemu. Ikiwa bahati jipitie hapa kwetu ndege kama 1000 jitaanguka hapo jikisikia hizi zangu jikiimba. Sasa hiyo inakuwa hiyo, na saa nyingine ipite moja ianguke hapo. Kwa hivyo
Na chakula yake kama in case kama kuna mtu anataka azifuge, chakula yako hizi kweli.
Chakula yake mtu anaweza jipatia mchwa, alafu ugonge mahindi chenga. Wengine wanaipatia hata mchele. Kuna wengine wanajipatia mchele. Sasa hiyo inakula wimbi, mchele na hii mawele. Sio nahitaji mawele hii. Millet, kuna millet hiyo.
So guys, amejielezea the
Ningetamani kama kwa kamoja kangeshikwa kwa hii barabara chini vile bado huko kwa hii barabara mngeona vile kanapapa na mimi nakimbia kuenda kushika niweke kwa nyumba yake.
Kweli.
Sijui kama bado uko hapa, lazima moja itashikwa.
Bado tuko hapa mpaka tutaonyeshana hapa. I want you manze to see the way watu wana struggle huku manyumbani. Watu wanasema nyumbani hakuna pesa, lakini wewe niambie, mtu anapata kale ka kitu kadogo tu 70 bob na upate kama 10, that is 700 that day. Manze, unaweza pata tuseme ukipata 30 kwa hiyo siku, unajisikia vipi?
Hizi vitu sana sana zimefanya nimesomesha watoto yangu. Hata Manviki nimesomesha juu ya jisindo hii. Kuna mtoto wangu kijana nimesomesha Amukura, St. Paul Amukura. Nowadays ako Mount Kenya Thika. Juu ya hii jisindo hii. Nachanganya nikikamata kama 100 leo nauza na kula 5 naweka 5. Wakati ikifika wakati ya kulipa school fees, naenda na kusanya zote napeleka kwa school fees. Ndio hivyo.
But hii kazi ni nzuri sana. Kama uko huko nje, kama uko umetulia, but they try this, try this. Though it's so hard to make, but najaribu kutry kwa sababu mimi siwezi kudanganya, naweza jaribu, lakini kuamkia ile saa 10 ama saa 6 ya usiku, yani that's ni changamoto kwa wengi. So I will show you, nitawaonyesha hizo vyakula zenye inakula. Na niwaonyeshe in case kama kutabahatika na kamoja hivi nitawaonyesha hapo. Manze, drop your comments in case you need the quails. Unaweza ni drop hapo niambie uko maeneo gani na unataka quails ngapi, na mimi nitaku connect. Hata in case nikivuka anga niende penye huwa na stay, nitakuwa na kuconnect tu na dada na wakuorganizia quails. So let us continue showing you how these things happen in the west of 254.
Ngimiri.
Bogora bogora.
Ndoleka.
Mkono bogora. Yeah. Guys, tayari we are lucky, we have got one quail here. So if you have dropped your comments and you need quails, I can definitely give you this one. Come back the hand.
So guys, this is the male one.
Yeah, the male one. Wow. This is what we call breakfast. They usually eat ants. After breakfast, they will eat
Maize.
They will eat maize that have been grinded.
Mwisunde inga mkono ana. Jemine nini walojila kumugingiri orolete kumutwe. Mchwa. Mchwa mu Lusungu balanga. Mchwa.
Mchwa. Mchwa ni ants.
Oh, ant. Jeje jira sana sana jisaba jimbanga jira. Hata jimbanga jimigoyi kifwana.
Oh.
Ingereka jigagehera kuna upa. Moto mbono. Sio mto.
Guys, this is what usually happens at home. What happens at home.
Nyama. Sisi na kupitiki kila Kutinga ni wabene mwana go babona. Noni ndio. Noni ndio bando bachangeri.
Yes.
Noleka iso. No wabona jimugozi sasa ndio wanaume.
Oh, yeah.
Tofauti alafu
Asa this one is for male.
yeah.
Male quail.
Female.
Yeah.
Hata ukiangalia sasa different mwanaume
Any female.
Different is?
different mwanaume mwigo tino morabu.
Uh-huh. The color.
But hii ni kala moja.
And this one is female. You can see the difference. See the difference of these two.
Wali
Female alafu male, the difference is the color.
Mwigoti. Ndamna kuteba jikanda yene ifwana different kali ifwana. Undi mayanga jawo.
Sawa.
Alafu hizi za kamba ndio wanaume tunaanika saa 6 ya usiku.
Daka ngapi? Oh, saa 6 ya usiku ya kamba. Alafu hii nyingine ndo anaweka saa 10.
Saa 10.
Takana unarauka mapema sana.
Mama anaita wanaume.
Gani ningepata?
Ano ogimi kufana ogimi na andalande akubiki. Ma wole ni last born weta fana laza
Kapisi. Hii inaitwaje?
obole ne sauti.
Kwa kizungu?
Quails.
Oh, quails.
Ni sauti yaonekana.